Ambao unaona wewe wanakupendeza. Usinilazimishe mimi kuwa kitu kingine. Hujaniita, hujanituma, hujanipa hii calling, nimepewa na Mungu. Kwa hiyo wewe ukiona Joel Lwaga sijafurahia hiki anachokifanya, switch it. Nenda sikiliza mtu mwingine, lakini acha kunibugudhi, acha kunikalia kwenye peji yangu. Harararara. Wengine mnatukana mpaka matusi, alafu Wakristo mnaongea maneno mabaya bila kujali, mnashutumu vitu hamvijui bila kujua. Kuja anasema mimi Joel Lwaga 2019 ndo alikuwa ananibariki. Okay, wewe alikuwa anakubariki, basi acha Joel 2025 wabariki wengine. Usilazimishe Joel Lwaga wa 2009 au 2025 kwa sababu tu alikuwa anakubariki wewe. Stop, acha kuwa selfish. Lakini niwaulizeni ninyi walokole leo, niwaulizeni swali ninyi baadhi yenu mapilato wa hukumu. Kama mlikuwa mnampenda sana Boni Mwaitege wa mwaka 2002, mwaka 2010, kwa nini leo bado hamumsikilizi? Nyinyi wachungaji mnaosema mnapenda waimbaji walivyokuwa wanaimba zamani, kwa nini leo kwenye mikutano yenu mbona hatumuoni Boni Mwaitege? Mbona hatuoni mkialika waimbaji wa zamani tena? Mbona hatuwaoni? Kwa sababu mnaenda na trend, kwa sababu mnakwenda na kile kilichopo ambacho watu wanakifurahia. Sasa mimi leo nikiamua kubadilika, kwa sababu nisipobadilika mnaniacha, ninajua hilo. Lakini mtajifanya msikilize. Hivi Celine Dion nyimbo zake zinazidiwa utulivu na shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. I'm sorry to say this from my brother Edson. Lakini hivi wimbo ule kama ule shetani amekalia misumari una utulivu kama nyimbo ya Celine Dion zile, eh? Kwa Celine Dion, kwa sababu nyimbo zake ni za taratibu, zina utulivu, zile ni za gospel. Gospel sio mziki wa taratibu, gospel sio mziki wa utulivu, ni message. It's a message. Ndio maana guys, acheni hivi vitu vimewafrustrate watu wengi. I'm sorry to say this, mmewafanya waimbaji wa injili kuwa duni kwa muda mrefu. Ndio maana leo ni kweli hatufanyi hivi vitu ili tupate mafanikio ya mwilini, ni kweli. The ultimate goal ni injili ihubiriwe, watu waokoke, watu wamjue Mungu. Ni kweli. Watu wahudumiwe, waponye mioyo, waponye nafsi, waliokosa tumaini wapate tumaini. Nuru iingie kwenye maisha ya watu, giza liondoke. That's the goal, ni kweli. Lakini at the end of the day haimaanishi kwamba sisi tubaki kuwa maskini. Haimaanishi kwamba sisi tubaki kuwa maisha duni. Lakini hivi vitu vidogo vidogo hivi ambavyo mnashangaa leo mwimbaji wa injili kusign na Empire, mnataka asainiwe tu wa secular kwa sababu mnaona mwimbaji wa gospel astahili. Kwa nini asistahili? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kwa sababu mnataka tuwe duni. Mnasema eti nuru na giza. YouTube ni ya Kikristo. Hiyo YouTube tunaoingiza huko nyimbo ni ya Kikristo. Hizi platform tunazoweka nyimbo ni za Kikristo. Nionyesheni platform ya Wakristo peke yao. Iko wapi ya kuweka nyimbo afu tuone kama mtaenda kuview huko, mtaenda kusikiliza.